Watoto, hamjambo? Hatujambo. Hii ni nini? Hii ni nini? Tukae chini.
Stadi za kusoma na kuandika zimeunganika kwa karibu sana. Tunapoandika, tunaweza kuwasilisha maoni yetu kwa njia ya maandishi. Kwa kuanza, wanafunzi wanahitaji kujua namna ya kuunda herufi na kuzitumia herufi hizo kuandika maneno. Wakati wanafunzi wanaandika, ni muhimu kwamba waumbe herufi zao zionekane vizuri kwa uthabiti. Tunatumia mikakati mingi ili kuwasaidia wanafunzi kukuza stadi zao za uumbaji wa herufi. Ni muhimu pia kuunganisha herufi ambazo wanafunzi wanajifunza kuandika na sauti ambazo herufi hizo hutoa zinapotamkwa. Hii inawaonesha wanafunzi jinsi kila herufi inavyotumika na kuwakumbusha akilini mwao herufi wanazosoma na wanazoandika. Kuunganisha kwa uwazi kusoma na uandishi wa awali mara kwa mara kutasaidia wanafunzi kukariri herufi na kutoa mawazo yao kwa njia ya maandishi. Katika mkanda huu utaona na kufanya mazoezi ya mikakati ya kufundisha uandishi wa awali. Hii inahusisha uumbaji wa herufi moja moja, ikiwa ni pamoja na kutumia sauti za herufi kuandika maneno rahisi.
Haya, herufi yetu tunaenda kujifunza kwa siku ya leo ni herufi ne. Herufi ne. Herufi ne. Sasa tunaenda kuandika herufi yetu ne. Naomba unisikilize, halafu uangalie. Halafu uangalie ninavyokuwa nikitamka ili na wewe uweze kuitamka herufi ne. Sasa tunaenda kuiandika katika hatua zake ngapi? Nne. Naomba kila mtoto aweze kuangalia aone hatua, halafu usitamke chochote. Tuko pamoja? Tunakwenda hatua ya kwanza hiyo. Tunarudi hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya tatu, hatua ya nne. Sasa nimeshaiandika, tumeshaona hatua zote, ya kwanza, ya pili mpaka ya ngapi? Ya nne. Sasa wote tutasimama, tusimame wote kwa pamoja. Tunaomba tusimame wote. Halafu nyosha mkono wako unyooke vizuri. Nyosha mkono wako namna hii. Sasa tunaenda hatua ya kwanza. Tunakwenda, tunashuka chini, tunashuka, lazima tushuke kidogo, au sio? Halafu tunarudi hapo. Tunarudi kwenye herufi yetu, hatua yetu ya ngapi hiyo? Hiyo ya ngapi? Ya ngapi? Ya tatu. Tunakwenda, halafu hiyo ya ngapi? Tumemaliza kuandika herufi yetu.
Wakati wanafunzi wanaandika herufi hewani, misuli yote ya mikono na migongo inahusishwa. Hii inasaidia kukuza stadi za kutumia misuli ya vidole na kutengeneza kumbukumbu za misuli kwa ajili ya kuandika herufi hiyo kwa wakati ujao.
Tutakwenda pale kama siku hii tukafanye nini? Tukaandike chini ya ardhi. Tukaandike chini ya nini? Ili tuweze kuona kwamba tukiandika ardhini inakuwa vipi. Tuko pamoja eh? Haya, tusimame. Sasa tunaenda kuandika herufi yetu ne kwenye mchanga. Tufuate hatua zote za kuandika. Kila mmoja aweze kuandika herufi yetu ne.
Utaona kwamba mwalimu hawaambii wanafunzi ama watumie mikono yao ya kushoto au kulia. Kuandika kwa kutumia mkono wa kushoto sio kosa. Wanafunzi wanapaswa kuandika kwa kutumia mkono wowote wanaojisikia kutumia kwenye kuandika.
Vizuri, vizuri. Tumeshaweza kuijua herufi yetu ne. Tumeweza kuiandika hewani, tumeweza kuandika na tumeweza kuitamka inavyoweza kutamkwa. Tuko pamoja eh? Sasa kinachofuata, kila mmoja achukue daftari lake la mwandiko. Daftari la nini? Daftari la nini? Daftari la mwandiko. Tutaandika herufi yetu ne iweze kujaa katika ukurasa mzima. Ukurasa Haya, tuchangamke namna ya kuandika. Tutumie hatua zetu nne za namna ya kuandika.
Mwishoni, wanafunzi wafanye zoezi la kuandika herufi hiyo kwenye karatasi kwa kutumia penseli. Hatua hii inaleta uandishi kuanzia eneo kubwa hewani kwenda eneo dogo kwa kiwango fulani kama dawati na hatimaye kwenye daftari. Kufundisha kuumba herufi kwa njia hii kunasaidia wanafunzi kukuza kumbukumbu ya misuli kwa ajili ya kuandika na kuunganisha herufi zilizoandikwa na sauti zake. Kadri wanafunzi wanavyojifunza namna ya kuandika herufi tofauti, wanapaswa pia kuhamasishwa wazitumie katika maneno. Wakati wanafunzi wanaandika neno, wanasikiliza sauti katika neno na kutumia stadi zao za foniki kufananisha sauti hizo na herufi ambazo wanaandika ili kuumba neno. Hii tunaita kusimba. Kusimba ni kinyume cha kusimbua, ambapo mwanafunzi anaona herufi, anatamka hizo herufi, kisha anaziunganisha pamoja ili kusoma neno. Tazama jinsi mwalimu na wanafunzi wanavyotamka neno. Gongea na kisha liandike.
Nimekuja na neno moja ambalo tutajifunza kwa muda huu. Neno kiti. Na neno kiti, herufi ya mwanzo ya neno kiti inaitwa K. Inaitwa K. Inaitwa K. Inaitwa K. Inaitwa K. Vizuri. Neno kiti lina sauti. Neno kiti lina sauti. Na sauti ya mwanzo ya neno kiti. Sauti ya mwanzo ya neno kiti. Nani anaweza kututajia sauti ya mwanzo ya neno kiti? Sauti ya mwanzo ya neno kiti hapo. Tena? Tena? Haya, sauti vizuri. Tumpashie manyunyu. Mvua. Sauti ya mwanzo ya neno kiti ni halafu uangalie mdomo wangu ninavyotamka, halafu na wewe utatamka. Haya, wote niangalie huko. Wote angalia. Sauti ya mwanzo ya neno kiti inaitwa vizuri. Tutaenda kujifunza sauti zilizoko katika neno kiti. Neno kiti lina sauti nne. Neno kiti lina sauti nne. Lina sauti nne. Lina sauti nne. Tunaenda kuzitaja. Utanisikiliza nitakavyotaja, ukae kimya, halafu baadaye tutataja moja moja. Hebu fanya namna hii. Tufanye namna hii. Sauti ya kwanza tunaanza nayo I. I. Kit. Kit. Tunarudia tena. I. I. Kit. Kit.
Wanafunzi wanapokuwa wanagongea neno, wanaunganisha sauti wanazozisikia na herufi wanazozifahamu. Kisha wanaandika herufi hizo na hatimaye kuandika neno zima.
Nani anaweza kuja mbele aweze kutuandikia herufi ya sauti? Njoo hapa. Manyunyu. Anayeweza kuandika herufi sauti ya pili I. Manyunyu. Sauti. Anayeweza kuja kuandika aweze kufika kuandika. Manyunyu. Sauti I. Anayeweza kuja kuandika aweze kufika hapa. Manyunyu. Tunapata neno gani baada ya kuunganisha sauti?
Tunapata neno kiti. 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 Wote pamoja. Kiti. Tena. Kiti. Haya, manyunyu, tujishangilie wote. Manyunyu.
Kama unavyoweza kuona, kuandika na kusoma maneno kunahitaji stadi zinazofanana. Ni lazima wanafunzi wazifahamu sauti za herufi ili waweze vyote viwili, kusoma na kuandika. Kupanga shughuli za kuandika katika vipindi vya kusoma kutasaidia wanafunzi kuimarisha uhusiano huo na kuongeza kwa kina uelewa wao jinsi lugha ya kuandikwa au kuzungumzwa inavyokuwa. Wanafunzi wanafurahia kuona mawazo yao kwenye karatasi. Kujua stadi hizi za kuandika na kujiamini katika sauti za herufi kunaongeza hamasa kwa wanafunzi kujifunza kusoma. Hii ndiyo hatua ya kwanza kuelekea kwenye hali ya wanafunzi kuweza kutoa mawazo yao ya kina kwa njia ya maandishi.